Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Tunazungumza hapa kuhusiana na maboresho ya ukusanyaji wa tozo ya hakimiliki na tutafahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinafanyika tukiwa na wahusika katika hili. Na hapa tunazungumza kuwa COSOTA imekuwa na majukumu mbalimbali ambayo imekuwa ikisimamia kwa wasanii wa maudhui tofauti, ikiwemo waandishi na wengine ambao wanatoa kazi zao mbalimbali. Kwa kina zaidi tutafahamu tukiwa hapa na mkuu wa idara ya leseni kutoka COSOTA, Naomi Mungure. Karibu sana Naomi.
Asante.
Naam, habari za COSOTA?
Nzuri.
Na pengine tuanze kwa kufahamu yapo majukumu mengi ambayo mmekuwa mkisimamia ikiwemo kazi za haki miliki za wasanii mbalimbali, na mmekuwa pia mkitetea kile ambacho kinakuwa ni stahiki yao. Kuhusiana na maboresho haya ambayo mmeyafanya ya ukusanyaji wa hizi tozo, nini ambacho kinakuja kuacha tofauti?
Okay. Kwanza kuna mabadiliko ambayo yalitokea mwaka jana kupitia sheria ya fedha ya 2022 ambayo yalitenganisha majukumu sasa. COSOTA zamani ilikuwa ikisimamia hakimiliki, lakini pia ilikuwa ikikusanya na kugawa mirabaha. Kwa hiyo ilitenganisha yale majukumu. Sasa hivi tumebaki na jukumu la kusimamia kama msimamizi wa hakimiliki, lakini sasa pia kutakuwa na kampuni ambazo zitakuwa zikiendeshwa na wasanii wenyewe za kukusanya na kugawa mirabaha. Na kama mlikumbuka mwezi wa 7 tuligawa mirabaha ya mwisho tarehe 21, lakini pia tulitangaza kampuni mpya kwa upande wa muziki ambayo itakuwa ikikusanya na kugawa mirabaha. Hayo ni mabadiliko ya kwanza. Ila pia tutakuwa na kampuni nyingine ambazo zitasimamia kwa upande wa filamu, kazi za maandishi, lakini sanaa za ufundi na sanaa za maonyesho. Hayo ni mabadiliko ya kwanza. Lakini pia sasa kuna kazi nyingine ambayo COSOTA imebaki nayo, jukumu la kusimamia zile CMO au zile kampuni za kukusanya na kugawa mirabaha. Lakini kuna kanuni moja pia sasa iko ya copyright levy au inaitwa tozo ya kimiliki. Hiyo COSOTA sasa itaendelea kuisimamia na ilishapitishwa pia na sheria ya fedha ya mwaka jana na ikatoa baadhi ya vifaa ambavyo vingetozwa hiyo tozo ya asilimia 1.5. Na mwaka huu pia kuna vifaa viliongezeka, kwa sasa hivi tuna vifaa 11 ambavyo vitatozwa hiyo tozo. Kwa hiyo ndio jukumu la COSOTA kubwa lipo kwenye kukusanya mirabaha.
Vifaa ambavyo vitatozwa hizo tozo ni kama vipi?
Viko 11 na naweza nikavitaja baadhi. Kuna CD, kuna DVD, kuna zile digital jukebox, lakini kuna TV na radio zile smart ambazo zinaweza kurekodi. Kuna vinyl, kuna mini diski na zile mashine za kukopi CD au DVD. Zile zote zimepita. Kwa hiyo tunatarajia labda baadaye vitaendelea kupita vingine.
Ah, okay. Kwa ndio kwa ujumla vyote vinatimia 11.
Ya, nimevitaja baadhi, lakini kwenye sheria vipo 11 vinatajwa.
Ah, okay, sawa. Kuna hili ambalo umeligusia la namna ambavyo ni kama mme outsource, sio niseme mchakato sasa wa kukusanya ile mirabaha, nyinyi mmebaki na kusimamia mchakato. Hawa ambao mmewapa mamlaka ama mnawasimamia wakati wanakusanya ni binafsi, ni taasisi binafsi ama sekta binafsi au kampuni binafsi ya nani za serikali?
Ni kampuni binafsi, lakini COSOTA ndio itakuwa ina regulate zile kampuni zote kama msimamizi.
Mpango ukoje baada ya mabadiliko haya kufanyika na utaratibu ambao mmejiwekea ili kuweza kufikia malengo?
Ndio kwanza tumeanza na tumepata kampuni moja tu kwa upande wa muziki, Tamriso, ambao sasa wao ndio watakuwa wakikusanya ile mirabaha. Kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia, lakini prosesi nyingine zimeshaanza na walishapewa leseni. Kwa hiyo tunatarajia watafanya vizuri zaidi, kwa sababu waliweka mabadiliko ili wasanii wenyewe pia wajisimamie, lakini wafike mbali zaidi. Kwa sababu COSOTA labda tulifanya upande mmoja, sasa wao watafanya kwa upana zaidi kwa hayo makundi matano ambayo yametajwa.
Na hadi sasa hali ipoje? Mkiangalia tayari mlikushaanza kufanya hili kabla ya kufanya mabadiliko, mwenendo umekuwa vipi?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu tayari kama wamuziki wameshaanza na wako tayari kujisimamia vizuri, kwa hiyo tuna imani kila kitu kitaenda vizuri na wengine pia nao wataanza hivi karibuni.
Na ukusanyaji kwa watu wa runinga pengine kama akina sisi, simu za mkononi na maeneo mengine kidogo inakuwa rahisi, Lakini natamani pengine kufahamu mkakati wenu na namna ambavyo mlipanga kwenye kufuatilia ukusanyaji kwenye vitu vingine kama vile CD, watu wanaochoma flashes na nini vitu kama hivyo. Hawa mkakati wao wa kuwafuatilia na kuweza kupata hiyo mirabaha mlipanga kwa namna gani au itakuwaje kwaje, yani mtu awe anafahamu?
Kwa upande huo tunaachia sasa hizo CMO, hizo kampuni za kukusanya na kugawa mirabaha. Lakini kuna hilo jukumu sasa ambalo tunalo sisi la kukusanya ile tozo ya kimiliki. COSOTA inasimamia, lakini TRA ndo atakuwa mkusanyaji mkuu wa hizo tozo, kwa sababu kuna vifaa vimepitishwa, wale wanaoingiza nchini, kwa mfano wanaagiza TV, anaagiza zile CD wanaleta nchini, au zile vinyl.
Simu.
Simu bado haijapita, lakini tunatarajia labda na yenyewe itapita. Kwa hiyo wale wakiwa wanaingiza nchini, sasa pale kwenye custom ndo TRA watakuwa sasa wanatoza ile 1.5% ya kila kifaa ambacho kitakuwa kinaingizwa nchini. Lakini kuna wale ambao wanatengeneza hapa Tanzania, tunaita assembler, wale wanaoviunganisha. Lakini kuna wale watengenezaji pia, kuna CD zinatengenezwa hapa hapa nchini, kuna vifaa vingine vinatengenezwa au vinaundwa hapa nchini, kwa vile pia vitakuwa vikitozwa ile 1.5%, na mkusanyaji sasa wa ile tozo atakuwa ni TRA.
Okay.
Lakini baadaye kutakuwa kuna mgawanyo sasa wa zile fedha ambazo zitakuwa zinakusanywa. Kwa hiyo bado COSOTA inaendelea kusimamia upande mmoja wa kukusanya na kuzigawa kwa wasanii baadaye.
Kulikuwa kuna hili sasa la namna ambavyo wasanii wale wanapata ile mirabaha yao. Tumeona baadhi wamepata milioni 4, 5, 6, wengine najaribu tu kufikiria, nilikuwa najaribu kuwaza pengine kwa sababu papo unaweza ukatusaidia vizuri. Kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa wanajulikana na wapo kila siku tunawajua, lakini kuna wasanii hao wengine kila siku labda anajulikana zake Dar es Salaam au mwingine anajulikana Mbeya pale ana kijiji kake. Mnawacategorize vipi kwamba huyu atapata mrabaha kiasi fulani, huyu atapata mrabaha kiasi fulani, huyu atapata mrabaha kiasi fulani, au pengine huyu anastahili, huyu hastahili? Mnawacategorize vipi pengine hata kwa hiyo ambayo mlifanya mwaka jana, japo sasa hivi sasa mmeikabidhi kwenye nanilia hiyo, kwenye outsource kwenye hiyo nyingine?
Kwa ambavyo tulikuwa tunafanya ni fedha ambazo zilikuwa zikikusanywa, ambayo tunakusanya kwenye maeneo tofauti tofauti ikiwemo TV na redio. Ukishakusanya zile fedha, kuna mfumo sasa tunao wa YPOCOS. Huo mfumo ni wa usajili, lakini pia huo mfumo unaingiza zile kazi za wale watu, wale wasanii au wabunifu.
Wale wasanii.
Kwa ukishaingiza kwenye zile kazi, baadaye utaingiza kiasi cha fedha ambacho umekusanya. Ila pia tulikuwa tunapata taarifa sasa kutoka kwenye TV na redio. Kwa mfano mgao uliopita tulipata kutoka vituo 14 zile taarifa za zile kazi kwamba redio fulani imetumia kazi fulani kwa kiasi fulani, labda imecheza nyimbo 10 za wasanii kadhaa. Kwa hiyo zile ndo zitatumika kama taarifa za kusaidia kugawa ile miraba, kwamba mtu atapata kulingana na kazi yake ilivyotumika.
Ilivyotumika.
Kwa hiyo kadri itakavyotumika basi utaona kwamba msanii fulani alipata hela nyingi kwa sababu nyimbo zake zilitumika zaidi.
Kwa mlikuwa na uwezo wa kumonitor ama mnapata zile taarifa tu kutoka kwenye hizi media na TV pengine radio kwamba na sisi hapa nyimbo ya msanii fulani labda Harmonize au Diamond labda tumepiga mara 300, 200 au 500, au kuna namna mlikuwa mna mfumo wa kufuatilia?
Hatuna ile monitoring system, lakini tulikuwa tunapata kwenye zile playlist kutoka kwenye TV na redio, ambazo hizo taarifa pia wao wanawasilisha TCRA, kwa zile pia wakawa wanatuletea sisi kama log sheet. Kwa hiyo inaonyesha zile zilizotumika zaidi, zilizotumika kiasi, kwa hiyo ile ilikuwa inatusaidia sisi kugawa ile miraba.
Asante Naomi kwa hilo. Tutaendelea.
Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana, tuendelee kutazama mjadala wa maboresho kadhaa ambayo yanafanywa katika ukusanyaji wa mapato ya hakimiliki kwenye vibebeo tupu, yani CD na vinginevyo. Na tuko na Naomi hapa ametupitisha kwenye mengi ambayo tulikuwa tunayazungumza. Na Naomi, kuna jambo ulikuwa unaligusia, pengine utupitishe pia katika uzoefu ambavyo unaonyesha kwenye level ya kimataifa au mataifa mbalimbali, kwa sababu si Tanzania peke yake ambayo inakusanya hii mirabaha. Mataifa mengine yanafanya nini na sisi tunachokifanya kipo kwenye level ipi, na nini unatazamia pengine kinaweza kuwa kinafanikisha ama kitafanikisha zaidi wasanii kuweza kunufaika na mirabaha ukilinganisha na mataifa mengine?
Okay, labda naweza kusemea kwa mataifa mengine, kwa labda kwa Afrika hii tozo ipo Na ilianzishwa kwa kusudi la kuwanufaisha wale wasanii ambao kazi zao zimekuwa zikitumika. Wanaweza wakawa wasanii wa muziki au waandishi wa vitabu, kwa wakaona watu wengi wanatumia zile kazi bila wao kulipia. Kwa mfano kwenye simu, mtu anaweza akawa na share hata kwenye WhatsApp au kupitia Bluetooth, lakini yule mwenye kazi yake anafaidika vipi? Kwa hiyo kulingana na yale matumizi, wakaona ni vizuri sasa kuwe na hiyo tozo ambayo kutokana na matumizi binafsi, basi vile vifaa vyote ambavyo vinatumia zile kazi vikatozwa asilimia kidogo, yule msanii afaidike na kazi yake. Kwa Afrika kuna nchi kama Malawi ambao wao wamefika mbali zaidi. Wao wana vifaa 30 ambavyo vinatozwa, lakini wana vifaa hiyo tozo na wana vifaa 15 vinatozwa 10% ukilinganisha na kwetu tunatoza 1% 10.
Hiyo tozo 10%.
Na kuna vingine vinatozwa 5% vifaa 15. Kwa hiyo ukiangalia wao simu, kompyuta, laptop, kila kitu wao vimepita na flash, tofauti na hapa kwetu.
Inatozwa. Kwa maana Malawi pengine wanakusanya pesa nyingi na wasanii wao wanafaidika sana, sio?
Ya, wanakusanya pesa nyingi na mwezi wa 4 waligawa zaidi ya bilioni 6 kwa wasanii wao kutokana na hiyo tozo.
Kumbe inawezekana wasanii wakapata pesa nyingi, maana kwa kuna huu mjadala pia wa kiasi ambacho wasanii walikuwa wanapata, wakina Diamond na Harmonize, Alikiba, wengine wakawa wanadai kwamba pengine ni hakitoshelezi kwa kiasi kikubwa kile. Kwa kumbe kwa upande pia wa kiasi ama tozo ile ambayo inatozwa pia inawezekana inachangia.
Ya, kwa kiasi kile ambacho tulikuwa tunagawa miraba ya kawaida kwenye maeneo mengine ni kidogo, lakini tukiongeza sasa hii tozo, kwa sababu itakusanywa kwa upana zaidi na kwa maeneo mengi zaidi, itaongeza sana mapato. Kama tu Malawi wameweza kukusanya hiyo bilioni 6, na sisi pia tulifanya makisio kwa baadhi ya vifaa ilikuwa inafika zaidi ya bilioni 9. Kwa hiyo ikiwa vitapita vyote, basi tutaweza kukusanya fedha nyingi zaidi na wasanii watanufaika zaidi na kipato ambacho tutakusanya.
Pesa ambayo wanakusanya.
Ni kwa vipi pia wasanii wanaweza wakanufaika kupitia nyinyi kuwatambua na kazi zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakifanya, ama nini ambacho wanapaswa kufanya cha ziada?
Wao wanatakiwa wasajili kazi zao COSOTA kwa ajili ya kuendelea kulindwa na ile copyright, kwa sababu COSOTA bado inaendelea kusimamia hakimiliki, lakini pia sasa kujisajili sasa kwenye zile kampuni ambazo zitakuwa zikisimamia haki tano, kwa sababu tutakusanya zile fedha, ile tozo ya kimiliki, 60% itapelekwa kwenye zile CMO au zile kampuni ambazo zinawasimamia. Kwa wale sasa ndio watakuwa wakizigawa kwa wale wasanii ili wanufaike na zile kazi zao. Kwa bado wanatakiwa kusajili kazi zao COSOTA, lakini pia kwenye vile vyama vyao ambavyo vitakuwa vikiwasimamia.
Na mgawanyo wake ukoje wa hizi hakimiliki na ukusanyaji?
Hiyo tozo ya kimiliki kuna 60% sasa ambayo itaenda kwa wasanii, lakini kuna 10% itaenda kwenye gawio la serikali na 20% itabaki COSOTA kwa ajili ya gharama za uendeshaji, na kuna 10% sasa itaenda kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa. Kama umesikia ule mfuko ambao wasanii wanakopeshwa pia kule, ambao unawasaidia wao kufanya kazi zao na kuinua kipaji chao.
Wasanii wanakopeshwa.
Kwa pia kule itaenda asilimia, bado inaendelea kuwawezesha wale wasanii.
Kwa kama manake ikikusanywa tuseme kwa mfano bilioni 10 kwa makisio ambayo mmefanya, labda vikiongezeka na vifaa vingine vikatozwa kwa mfano bilioni 10, manake bilioni 6 ndo wasanii watagawana, si ndivyo?
Ndio.
Bilioni 2 kwenye COSOTA, alafu bilioni 1 serikalini, si ndio?
COSOTA. Ndio. Na bilioni 1 kwenye mfuko wa utamaduni.
Okay, sawa. Mfuko wa utamaduni. Kwa mpango mkakati ni kwamba pengine sasa hivi kwa makisio mliofanya huenda pesa ambazo wasanii watakuwa wanapata kutokana na hakimiliki za zile kazi zao zikawa kubwa zaidi pengine tofauti na hizi ambazo mmewapa juzi, sio?
Matarajio ni hayo, lakini tunatarajia pia watatusikia na kuongeza vifaa zaidi. Kwa mfano simu zinatumika sana, kompyuta, flash, hivyo bado havijapita. Kwa hiyo tunatarajia vipite zaidi.
Watu wana airdrop. Amedownload mmoja ana airdrop watu 7.
Yeah, kwa hiyo utaona ni jinsi gani zile kazi zinatumika. Kwa hiyo ikiwa vitapita pia vile vifaa, basi itainua zaidi kipato. Lakini pia asilimia ambayo ipo ni hiyo 1.5 ambayo bado ni ndogo kwa Tanzania. Ukilinganisha na nchi nyingine ziko juu zaidi.
Umeshangaza umesema Malawi 10% maana yake kwenye 10,000 unakatwa buku. Na kati huku kwenye 10,000 maana yake 1% ni pesa ndogo sana mpaka ukusanye zije kutosha. Kwa hivyo pengine tutafika huko mbeleni.
Yeah, tunatarajia.
Kuna jambo nilikuwa nataka kufahamu. Kuna huu mchakato wa wasanii kujisajili BASATA, kazi zao kukaguliwa kabla hazijaenda. Na umezungumza kwamba kazi ambazo zina Pigo ambazo mnaziangalia, mnapata ripoti tofauti tofauti, kwa sababu zile list wanakuwa nazo, ile inaenda TCRA na ile ambayo wanakuwa nazo kwenye hizi playlist, ndio vigezo ambavyo vilikuwa vinatumika. Najaribu kuangalia pengine kwa maana yake kama msanii hajawasilisha kazi yake BASATA, au pengine kama msanii alitoa labda wimbo wake ukafungiwa, haukuruhusiwa kupigwa kwenye runinga, maanake hatonufaika na hizo hakimiliki, sio?
Kwenye copyright huwa inasajili kazi zote ambazo zinatumika. Lakini kwa mfano unakuta hajaleta COSOTA kusajiliwa, lakini kule imetumika.
Imepigwa ya.
Kuna namna ambavyo kule anaweza akapata pia miraba yake. Kwa mfano kwenye YouTube huwa wanapata wakiweka nyimbo zao kule. Lakini sasa sisi tunakusanya kile ambacho kinatumika kwenye redio na TV, kile ambacho kimepigwa. Kwa kama pia kule hakupigwa, basi kule hata pia hawezi kupata miraba yake. Lakini kwenye maeneo mengine, labda kwenye simu kama ameupeleka au kwenye zile media, zile digital platform nyingine amepeleka, na kule anaweza akapata hela, na wao wanaingia mikataba wenyewe kule.
Hawezi kupata, inapungua. Ni kwa nini mliamua kuachia wenyewe? Samahani. Ni kwa nini mliamua hili swala muachie wenyewe, kwa maana ya kutafuta kampuni ambayo itafanya wasanii wasimamie wenyewe kwa wenyewe, nyinyi muwe kama mnao monitor tu
Ni ili wafaidike zaidi, lakini pia kuna uzoefu wa nchi nyingine ambao wamefanikiwa zaidi. Kwa mfano Afrika Kusini, wao wamekuwa na hizo kampuni nyingi za kukusanya kule miraba ya wasanii, lakini kwa kulingana na kila haki.
miraba ya wasanii?
Kwa mfano kuna ya muziki, ya filamu, ya vitabu, zile zote zimefanikiwa vizuri. Hata Kenya pia wanayo, kuna Nigeria pia wanayo. Kwa ile inasaidia kuongeza wigo wa kukusanya zaidi, lakini na wao wenyewe wajisimamie zaidi.
Kenya wanafanya mpaka kwenye magari binafsi na daladala. Hivyo vifaa vimeorodheshwa pia kwenye hii ya kwetu.
Kule wanafanya, na kwenye hizi za makampuni binafsi ya wasanii watafanya pia kule. Lakini sasa kwenye hii tozo ya hakimiliki ni hivyo vifaa ambavyo tumevitaja tu, ambavyo sasa vile vitakuwa vinatozwa wale waingizaji wale wanaoingiza. Na ile tozo nilisahau kusema kwamba itaanza tarehe 1 mwezi wa 9 leo.
Leo.
Kwa wanaoingiza mizigo kuanzia leo TRA wako pale, watakuwa sasa wanatoza ile 1.5%.
Umekazia zaidi katika wasanii kusajili kazi zao, pengine utupe utaratibu wa msanii kusajili kazi yake.
Anatakiwa afike COSOTA kwa ajili ya kusajili kazi yake, lakini pia tuna mfumo wa usajili wa online ambao ni www.hakimiliki.co.tz. Akiingia kule anaingiza kazi zake. Lakini pia ni vyema wakawa na mikataba na wale labda maproducer, au kama amefanya kazi na mtu akawa na mikataba na yule mtu, kwa sababu na yenyewe huwa inatakiwa. Na kuna wale ambao wanasajili kazi binafsi, lakini kuna kampuni ambazo zinasajili kazi zake.
Na umegusia vyema sana hapo. Mzigo umekuwa mpana sana. Kuna wasanii ambao wako chini ya lebo na kuna wasanii ambao wao kufanya nao kazi copyrights ya beat inakuwa ya kwake, sio ya msanii. Kwa mfano watu kama wakina P-Funk Majani na wengine wana sheria tofauti kidogo kwenye unapofanya nao kazi. Pengine anayekuwa considered kwenye issue ya mrabaha inapokuja scenario kama hii. Kwa mfano labda ni msanii yupo kwenye lebo, inaweza ikaja lebo kama lebo au msanii anakuwa considered yeye peke yake, na inakuwaje endapo inakuja issue ambayo pengine msanii amefanya kazi na producer ama mwandaji wa muziki ambaye yeye anasema hatimiliki au hakimiliki ya ile beat ni ya kwake, sio ya msanii?
Kwenye swala la muziki, kwa mfano kama hiyo inategemea na mkataba, lakini wote wana haki, kwa sababu producer pia ana haki yake pale, na hata kwenye kanuni kuna percentage pia ambayo producer anatakiwa kupata, lakini yule ambaye aliandika au mwimbaji pia wote wana haki, lakini pia ikitegemea sasa na mkataba. Ikiwa mkataba unasema kwamba tutakuwa na shares kila mtu, basi wote watanufaika na ile kazi. Lakini kuna mikataba mingine labda mimi nimetengeneza na tumekubaliana kwamba nitakulipa, tutamalizana, basi ile ni makubaliano kati yao wenyewe. Ndio maana kila wanapokuja kusajili lazima watuletee mikataba, mkataba wenu ulisemaje? Kwa kama kila mmoja anatakiwa kupata, basi wote watapata miraba
Kutoka kwenye ile ambayo wanapata kutokana na hiyo kazi waliofanya.
kutokana hata na wimbo mmoja, sababu wimbo mmoja unaweza ukawa na washiriki zaidi ya watatu au watano, kwa kila mmoja unakuta ana haki yake pale, kwa wote watanufaika na ile haki.
Naomi, asante, tunakushukuru pia kwa ufafanuzi huu ambao umetueleza. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante. Ni Naomi Mungure ambaye ni mkuu wa idara ya leseni kutoka COSOTA, tukizungumza masuala muhimu ya hakimiliki.
Na manufaa mbalimbali ambayo wasanii wanapata. Kwa sasa tunahitimisha hivi na
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.